Mtu asiende achunue chumvi, sijui inafanya nini. Unafikiri atapona? Toe huko ili nimuokoe na moto wa jehanamu.
Na ulisikia habari ya pete yake?
Pete yake ndio hii hapa hapa kwanza. Hata angeweka pande ile ingine.
Wewe huko nikukamate.
Lakini haizuru, hainihusu, ni ya kwake. Sasa huyu naye si unasikia wale wanauza maji na yeye ako na pete. Sasa labda tuambie na yeye hizi pete naye alipata pataje.
Kwanza swala zima la uzima wa milele kwenye Uislamu, uzima wa milele upo 43:68 Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na shaka wala na hofu siku hiyo, ambao mlikuwa Waislamu kamili, Mwenyezi Mungu atakwambieni ingieni peponi nyinyi na wake zenu mkastareheshwe milele humo. Kwa hiyo swala la uzima wa milele na pamiti ya kuingia peponi Muislamu anayo kwa 100%, jambo ambalo katika Biblia hakuna aya inasema Wakristo ataingia peponi. Ukitoa aya hiyo, mimi naacha sasa hivi nakuwa Mkristo.
Wewe umesikia haya ametoa akasema watapata uzima wa milele? Umesikia?
Sema.
Si amesema tu ataingia peponi. Wewe umesikia uzima wa milele?
Kwani uzima milele na peponi tofauti yake nini? Kwamba uzima milele
Unajua peponi ukisoma Qur'ani kwa 49 mstari wa 15 hakuna mahali inaongelea uzima wa milele. Inasema huko kutakuwa na maji yasiyofunda, kutakuwa na maziwa isiyoharibika na kutakuwa na ulevi. Sasa hapo kuna uzima wa milele? Mahali kuna ulevi? Sasa unaona yeye anasema ati uzima wa milele kwa Qur'ani hiyo ametoa. Hakuna mahali imetaja. Lakini Biblia inasema hivi katika waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wake wa kwanza. Inasema na hii ndio ahadi walioahidiwa, uzima wa milele. Si peponi, uzima wa milele. Sasa huyu ngulia hiyo pepo yake tunaona ulevi, maji na maziwa. Hakuna mahali tunaona uzima wa milele. Na kama una pepo ina uzima wa milele toa saa hii.
Mimi nadhani Ndacha kuna kitu tu bado nahitaji kufundisha lugha. Uzima wa milele ni hali ya kutokufa. Hata watu wa motoni watakaa motoni milele.
Ndio.
Wana uzima wa milele lakini wanaadhibiwa. Peponi wana uzima wa milele lakini wanakula matunda na kufaidi. Lugha tu ndio inachokusumbua. Nitakufundisha lugha, usijali. Je, Bwana Yesu alikufa msalabani, ambayo umeichagua wewe. Umetaka tujadili kwamba je, Bwana Yesu amekufa msalabani? Lakini pia mada ya pili ambayo tunakwenda kuijadili, tunakwenda kujadili uungu wa Bwana Yesu, kwamba je, Bwana Yesu ni Mungu? Kwanza hizi mada nilizosema ndo sahihi tunakwenda kuzijadili.
Ni hizo wala hazibadiliki.
Asante sana, nimefurahi sana. Mimi nafikiri jiandae kuwa ustadhi. Yaani huna haja ya kunibatiza kwa mada hizi, jiandae kuwa ustadhi. Unajua mada zinakuelemea, swaiba wangu, yaani zinakuelemea sana.
Mimi nataka
Unajua zinakuelemea kwa sababu gani? Tunakwenda kujadili kifo cha Yesu msalabani. Wakati huo huo tunakwenda kujadili Mungu, Yesu ni Mungu ama sio Mungu. Timotheo wa kwanza 6:16 inasema, ambaye yeye peke yake hapatikani na umauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Heshima na utukufu vina yeye hata milele. Amin. Hii ndo sifa ya Mungu anayetambulika na Biblia. Kwanza hapatikani na mauti, pia hakuna mwanadamu aliyemuona. Kama alikufa msalabani na Yesu una itikadi ni Mungu, walimkamataje na Mungu haonekani? Yani jiandae kuwa Muislamu.
Kwanza kitu ya kwanza, ukiona mtu ambaye anajaribu kujipa defense kabla ya vita kuwa imeanza, ujue mtu huyo bado ana kiwewe, ana wasiwasi. Wewe gojea mpira uingie kwa kiwanja alafu tusikie utachezwaje. Sasa mimi sitakujibu kwa hilo. Wewe gojea siku ifike alafu niletee hiyo. Ndio utajua ya kwamba hiyo ni msusi ambayo nimezoea kuula. Sasa nafikiri ya kwamba ndugu yangu Sulle, kwa mujibu wangu Qur'ani inasema ya kwamba watu wameumbwa ili waweze kuokoka. Na Biblia inasema ili uokoke lazima ukiri, si vile mnasema shahadu ati Muhammad Rasulullah. Hapana, lazima ukiri Yesu ni Bwana na uamini moyoni mwako ya kuwa alifufuliwa kutoka kwa wafu. Mungu alimfufua katika wafu. Sasa hiyo ndio mtakaookoka. Kivinginevyo mimi nataka niwahakikishie ni finali jehannam halidina fiha abadan. Sasa wewe jiandae brother.
Mimi nikwambie kitu Pastor Ndacha, kumbe hata maandiko bado. Yaani wewe jiandae kuwa Muislamu. Yaani wakati unazungumza mimi nitazungumza kwa aya. Unasema uzima wa milele ni kumkiri Yesu na kumwamini kwamba amekufa msalabani na ameletwa Duniani ili aokoe dhambi zetu. Yesu mwenyewe anasema katika 17 Yohana sura aya ya 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo kwa mafundisho ya Yesu uzima wa milele ni kumjua Mungu wa kweli tena wa pekee, alafu Yesu ni mtumishi wa Mungu, sio kafa msalabani. Jiandae kuwa Muislamu.
Sasa nafikiri ninasema hivi na narudia tena. Hoja zako kuhusiana na mada ya uungu wa Yesu sikujibu kwa sasa. Mimi nimejaribu kukupea kajia kidogo tu ambaye katakupa uzima wa milele na kuokoka. Sasa nakuibia siri kidogo, kidogo tu nakuibia siri. Lakini wacha nikwambie Sulle, kama hujawahi kupatana na hoja, wewe ujipange tu. Wewe unajua unadhani ati hiyo tu unasema hapo Mungu hafi. Wewe ngoja ifike hiyo siku. Ndio utajua, utasikia vihoja. Ile kitu nakuhakikishia mbele ya hizi video TV zote hizi ambazo zina rekodi. Mimi nakuhakikishia Sulle hapa mbele ya wote, kama utajibu hoja zangu, mimi nitasilimu mbele ya halaiki, nitakuwa Muislamu. Kama utajibu hoja zangu, na nitakuwa Muislamu wa kweli, sio Muislamu tu wa kuvaa kanzu, nitakuwa Muislamu wa kweli.
Insha Allah.
Na we naomba uahidi hapa mbele ya hawa watu wote ya kwamba nikijibu hoja zako na ushindwe kujibu hoja zangu, nitakubatiza na uwe Mkristo wa ukweli. Ahidi.
Asante. Mimi nitakuwa na maswali manne tu. Mawili nitayauliza kwenye mada ya kwanza na mawili nitayauliza kwenye mada ya pili. Ukiyajibu hayo mimi nakuwa Mkristo tena wa kanisa lako.
Oh, kwa hivyo utakapokuwa
Lakini tukubaliane, ukiyashindwa utakuwa Muislamu.
Ni sawa, ni kweli kabisa. Mimi nimeahidi kama nitashindwa kujibu maswali, atakayeuliza Sulle aulize, mimi nishindwe kujibu, na shahadia hiyo siku mbele ya halaiki.
Naam. Ah, patamu sana.
Haya, sasa wewe jibu swali nimekuuliza. Wewe nikikujibu hoja zako utakuwa Mkristo?
Hakuna shida.
Ah, basi.
Tuko pamoja.
Imeeleweka hiyo.
Tunachotakiwa ni kuifuata haki.
Asante.
Asante sana.
Imeeleweka hiyo.
Tunashukuru sana watazamaji wetu. Kumbukumbu tu niwakumbushe kwamba mdahalo utafanyika tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa 6, Jumamosi na Jumapili saa 2 asubuhi hadi majira ya saa 8 za mchana. Tunatarajia kuwa na viongozi mbalimbali wa kiimani wa Kristo na Waislamu. Hakutakuwa na kiingilio. Muhadhara huu au mdahalo huu wa kielimu ni bure, na vitabu ndio vitakwenda kuzungumza. Qur'ani, Torati, Zaburi na Injili ambavyo mchanganyiko wake unapatikana katika Biblia, ndio tunakwenda kujadili na kutengeneza imani sahihi kutoka katika imani ya Kikristo ama ya Kiislamu kupitia vitabu hivyo vinavyotajwa mbele yetu. Kwa hiyo kila mmoja ajiandae. Kwa wale watakaopenda basi ni vizuri zaidi kufika eneo la ukumbi wa Flamingo unaopatikana Mbezi Beach. Ukiwa unakwenda upande wa unaelekea maeneo ya Bagamoyo, ukishapita jeshi unakwenda mahali unateremka bonde, unapanda Tangi Bovu, vituo kama vinne, hapo ndio utakuwa umefika eneo la kituo cha daladala cha Makonde. Ikiwa unakwenda maeneo ya Bagamoyo, utateremka, utavuka upande wa pili kuzielekea Kumbi. Ikiwa unatoka Bagamoyo kuja Dar es Salaam, ukiteremka Mbezi Beach, kituo cha daladala cha Makonde, hapo hapo ulipo utaenda mita chache, huhitaji hata kuchukua usafiri, ni kama mita 30 35 kutoka barabarani utakutana na ukumbi huu wa Flamingo unaopatikana eneo hilo la Mbezi Beach. Mimi tu nitumie fursa hii kuwahakikishia kwamba mjadala wetu utakuwa kielimu, wa kisomi, utabeba zaidi maandiko matakatifu, hoja zilizoshiba, ili tuone nani anakwenda kusalenda kwa mwenzake baada ya kuthibitishwa na maandiko matakatifu. Nitumie fursa hii kumkaribisha Pastor Ndacha Tanzania, lakini pia kuwakaribisha wale wote ambao mngependa kuhudhuria kuanzia siku hiyo ya Jumamosi na Jumapili. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu wage watazamaji wetu.
Asante sana. Kwanza nimekubali ya kwamba mwaliko huo nimeukubali kabisa. Nilipoingia Tanzania nimekaa kabisa kama niko katika nchi yangu mwenyewe na niko tayari kwa ajili ya mkutano. Na mimi pia kama alivyosema Dr. Sulle, karibuni katika mkutano.
Karibuni kwa kufuatilia hoja tutakazokuwa tunazitoa, na utakuwa ni mkutano wa kisomi, sio mkutano wa kishabiki. Utakuwa ni mkutano wa kujenga hoja katika maandiko, na ninatumai kuwa na faida na elimu kubwa kwa jamii. Asanteni, Mungu awabariki, na wale wote ambao watakuwa na maswali bado tuko tayari kuyajibu hata kwa namba zetu za simu. Asanteni, nashukuru.